Kuna mababa wengine vichomi Kaboba.
Hata kina mama wengine vichomi.
Nakwambia tena Kaboba, kuna mababa ni vichomi. Baba anakataa hiyo mimba, yule mama, kuna mama wengine sasa anavumilia, anajifungua yule mtoto, analea mtoto kakua, anamwambia mtoto wake baba yako ni mtu fulani. Mtoto pengine atatafutiwa hadi mawasiliano ya yule baba, ila yule baba bado anakuja kabisa anakataa, sasa sina mtoto. Na kama unavyosema muda mwingine ndio wamama wanajua baba wa hao, unakuta huyo ni baba yake kweli, bado anakwenda anakataa. Mwisho wa siku baba huyo huyo anarudi anaanza kumpigia goti mtoto. Hivi wewe kama mtoto, yani kama mimi ndo mtoto, naweza kumuelewa kweli?
Mimi namuelewa.
Kwa sababu kuishughulikia wala hakufanya chochote ni sawa, akakukataa, hamna shida. Nimeulizia baba yangu ni nani, mama yangu hata hakufanya hiana, akaniambia baba yako mtu fulani, nipe labda mawasiliano yake, na nikayapata, nikawasiliana naye vizuri.
Sasa Aziza
Baadaye baba huyo huyo nawasiliana naye kwamba pengine kipindi kile tuseme baba alikimbia labda majukumu ya kuhudumia, sasa hivi nimeshakuwa, basi tena namwambia baba yangu nimeambiwa wewe ndo baba yangu. Sio akishajua tu pengine mama yako ni mtu fulani, ana sina mtoto, sina mtoto. Baadaye baba huyo huyo ambaye alikataa mimba amekukataa wewe, wakati wewe ndo umejipendekeza kumtafuta yeye na bado amekukataa.
amekataa ujauzito.
Mwisho wa siku pengine yeye kakutwa ya kumkuta ndo anakuja kumbuka na mtoto wangu anajileta. Zahra, from the bottom of my heart, kama wewe ndo huyo
Ngoja hapo
From
baba, the bottom of my heart,
umesemaje hapo?
Mhm.
kama wewe ndo huyo baba, ndugu yangu, usije ukajisumbua. Kuna baba wakishatajiwa tu nina ujauzito
Sasa
Wanakimbia.
huwaoni.
sinaangalia.
Sasa Aziza,
Naangalia ona upiga mwingi unanibabatizaje mkuyu?
Nakwambia hivi, kuna wababa wakishaambiwa tu, maana kuna wengine wanakataa ile mimba mapema, ila kuna mwingine wanakataa huo ujauzito mapema.
Mtoto ana kadi tatu. Tumbo lina kadi tatu.
Ewa, ila kuna wengine wakisha ujauzito tu, nina ujauzito wako ndugu, huyo haonekani.
Unaona kuja kuniambia mimi wakati,
sasa.
Hamuna shida na huyo huyo mama naye atavumilia, kwa sababu akakimbia ujauzito, anaanza kumwambia mtoto wake baadaye. Kama kawaida ya wazazi wengine nina akili zangu timamu, kwa sababu nilijua kwamba hapo mwanzo uliponikataa ulikosea, ndio maana nikakufuata, labda pengine nikajua kabisa wewe akili yako labda itakuwa imekukaa sawa, utarudi bado ukashikilia msimamo wako ule ule. Akili kurudi baadaye, baada ya kuona na mara nyingi wakiwa wanarudi wameshakuta, yani kuna vitu washakuta huko, wanakumbuka nina mtoto. Hapo unamfuata pengine na visenti vyake, anajua wewe una shida na visenti vyake, kumbe maskini ya Mungu hapana. Kitu unachotafuta labda ni mapenzi tu, ya mapenzi kutoka kwake, labda ulikosa ndo unayatafuta. Yeye ataona pengine unataka vipesa au vipesa vyake alivyokuwa navyo ndo una shida navyo. Hapana. Sasa kama nilimtafuta muda ule,
na pengine mimi kama mzazi na pengine mimi mzazi nakuja kwako sio kwamba nafuata vipesa vyako ambavyo unavyo, kwa sababu inawezekana mtoto naye kajipata.
hapa ndio maana nimekwambia mara nyingi ukikuta mzazi wa namna hiyo anatafuta mtoto wake, ndugu yangu, yashamkuta huko ya kumkuta ndo anakumbuka kwamba ana mtoto. Wallahi.